Waheshimiwa wawakilishi na waheshimiwa wabunge na madiwani, tukumbuke ni mali yetu, na wao walikuja kuomba ridhaa, maana ya kutuomba ajira kwetu, kuwa tutawatekelezea wananchi wetu, tutawatekelezea wanachama wetu mambo muhimu ambayo wanayoyataka. Baadhi ya viongozi makatibu wangu huko kwa mujibu wa nini zao huko, hiyo wa matawi, wadi, jimbo, wamekuwa wabeba mikoba wa viongozi hawa. Nataka nikwambieni, tusifanye kazi ya mtu, tufanye kazi ya Chama cha Mapinduzi. Tunaelewa sana hawa wenzetu pesa za majimbo wanapata kila mwaka na hawawezi kutimiza kazi zote za pamoja, hawawezi, lakini wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Sasa zile pesa ambazo katibu unagaiwa wa eneo lolote, ikiwa tawi, jimbo, wadi, zisikufanye ukaanza kubeba mkoba wa mbunge. Na hili nikilisikia katibu wangu yoyote yule nitapambana naye. Naanza kumpeleka maadili mapema kwa ngazi husika. Na msifanye figisu kwa wanachama. Wakati ukifika, kila mtu ana haki ya kugombea nafasi ambayo anayoitaka.